ونور بالقرآن بصري وأطلق بالقرآن لساني وأعني عليه ما أبقيتني فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم. صدق الله العلي العظيم. Mada naotaka kuizungumza leo ni mada ya siha na dauri au wadhifa wa dola ya Kiislamu katika siha au afya ya watu. Tunapo usoma Uislamu kupitia Qur'ani takatifu na kupitia hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, vile vile hadithi za maimamu wa Ahli albayt alayhimus salam, tupata kwamba Uislamu waamini zitu hizi zifuatiazo. Kwanza, dini ya Kiislamu ni dini inayoamini kwamba mwanadamu ana haki ya kuishi duniani na akhira. Mwanadamu hakuumbwa kwa ajili ya akhira peke yake, wala mwanadamu hakuumbwa kwa ajili ya dunia peke yake, bali mwanadamu ameumbwa atapita steji kadha wa kadha katika kuishi kwake, ikiwa steji ya mwisho ni akhira. Na ndipo hapa Qur'ani ilipotufundisha ikatuambia sisi wakati tukimuomba Mwenyezi Mungu tumwambie Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. E Mola, tupe katika maisha yetu ya dunia mambo mazuri na katika akhira tupe mambo mazuri. Hivi ndivyo Muislamu anavyoomba. Muislamu aomba uzuri duniani na uzuri wa akhira. Hii ni nukta ambayo tunataka tuielewe. Nukta ya pili, Uislamu waamini kwamba uzuri wa akili, uzuri wa kiruhu una mafungamano makubwa na uzuri wa kiwiliwili. Kila mwili wa mwanadamu ukiwa salama na ukiwa na afya mzuri, ndipo inapoathiri akili na ruhu ya mwanadamu. Na ni makosa kwa wale wanaofahamu kwamba hakuna mafungamano yoyote kati ya akili na mwili. La, yako mafungamano. Na ndio Waarabu wengine hunena paka ni hadithi, kuna wana maneno yao hunena al-aqlu salim fil jismi salim, akili bora, akili ilosalimika iko katika mwili uliosalimika, kwa sababu zitu hizi ziwili zafanya kazi pamoja. Kwa kadri ya mwili wako utakapokuwa na siha, kwa kadri ya mwili wako utakapokuwa wapata ndisha bora, ndio kwa kadri ya akili yako itakapokuwa yafanya nini? Yafanya kazi sawa sawa. Na ndio utakuta Wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomtagua Talut kama komanda wa jeshi kuwaongoza Bani Israila katika zita zao, wakiwa wataka mwanasiasa ambao ataweza kuwaongoza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaambia, Mwenyezi Mungu amewatagulia Talut, na amemtagua Talut kwa sababu ya sifa ngapi? Mbili. Mwenyezi Mungu akanena, inna Allaha astafahu alaykum, katika Suratul Baqara 247 ambia inna Allaha astafahu alaykum wazadahu bastatan fil ilmi wal jism. Angalia Mwenyezi Mungu anavyozungumza. Asema Mwenyezi Mungu amemtagua huyu Talut juu yenu nyinyi, akamfanya ndio mwenye kuwaendesha. Wazadahu, na akamzidishia yeye sifa mbili. Wazadahu bastatan, ukundufu, fil ilm, katika elimu, waljism, na katika mwili. Yani mtu ana afya mzuri. Kwa hivyo kukataguliwa ziungo ziwili hapa, elimu na afya ya mwili, ndiyo sifa zilomfanya Mungu amtague Talut kuongoza jeshi la nani? La Bani Israili. Hapa yatufahamisha sisi vipi Uislamu. Nimenena nukta ya kwanza, tumefahamu Uislamu hauangalii akhira, waangalia akhira na dunia ni zombo ziwili zinazokamilishana, si wakevendwa. La, kama watu wanavyofahamu kwamba wewe ukitaka akhira sharti ugure nini? Dunia. Na ukitaka dunia sharti uigure akhira. La, katika Uislamu dunia yakamilishwa na akhira na akhira yapangwa duniani. Kwa hivyo ni zitu ziwili zafanya nini? Zakamilishana. Hiyo ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili ni makosa anaoamini kwamba Uislamu ni dini ya kiruhu peke yake, akiamini kwamba mwili haukutiwa akilini kwenye Uislamu. La, mwili una nafasi kubwa katika Uislamu. Katika Suratul Qasas nimewasomea hii yuzi tulipokuwa tukizungumza sifa za kiongozi, aya 26, ule binti aliyomwambia babake Shuaibu nio tuoze nani? Nabii Allah Musa. Angalia sifa alizozitaja ile, inna khaira man ya abati istajirhu inna khaira man istajarta alqawiyal au alqawiyul amin. Alqawi, mwenye nguvu, alamin, mwaminifu. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam katika hadithi maarufu atuambia almuslimu alqawi khairun min almuslimi aldhaif, Muislamu mwenye nguvu ni bora kuliko Muislamu asokuwa na nguvu. Taban, nguvu hapa ni neno pana. Muislamu mwenye nguvu ya kiakili ni bora kuliko mwenye udhaifu wa kiakili. Uislamu mwenye nguvu ya kimwili, Uislamu mwenye nguvu ya kiuchumi, Uislamu mwenye kila mahala ambapo waweza kupatarajia ni nguvu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ataka sisi tuwe na nguvu. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, waandalieni maadui kwa namna muwezao nguvu za kimwili, za kielimu, za kimaendeleo, za kiustaarabu, za kila sampuli. Sasa mbali na kwamba Uislamu wajali mwili, hizi zote zatuonesha sisi dunia. Hapo unaweza kuiona dola ya Kiislamu ina jukumu gani katika kulinda siha, afya ya wanadamu. Utakuta dola zote ulimwenguni zina wizara kamili ambayo yaitwa ni wizara ya afya, kwa sababu katika haki za kwanza za mwanadamu ni hizi, ni elimu tulimeizungumza kwa urefu, ni dola kuhakikisha imetoa elimu na imefikisha elimu kwa kila mtu. Ya pili ni haki ya mwanadamu aishi katika usalama na afya bora katika mwili wake. Kwa hivyo katika wadhifa wa dola ya Kiislamu la kwanza kwa misingi hii ni kulinda siha ya raia, na ndio utakuta Uislamu umeijali afya.
Mpaka kwa kadiri sharia zake zimekuja kuangushwa wakati zikiwa zagongana na afya au ikiwa za kutia dhiki tu, uzito tu katika afya yako. Katika ibada tu tunayoishi sasa yao, ibada ya saumu ambayo ni ibada takatifu, lakini tutakuta Mwenyezi Mungu atuambia ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, nyinyi mmefaradhiwa saumu kama waliofaradhiwa waliopita ili wafikishe kwenye takwa. Kisha atuambia Mwenyezi Mungu ayyaman ma'dudatin, hizo siku mlioambiwa kufunga ni siku za hisabika, yani kwa Mungu zimepangwa, sio utague wewe utakazo. Ayyaman ma'dudatin, lakini faman kana minkum maridhan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, ule katika nyinyi atakayekuwa muwe ana maradhi au atakaokuwa uko safarini ikawa itamthakilisha ile saumu, hoyo nalipe siku nyingine. Hii yote yatuonesha sisi Uislamu unavoijali afya yako kama mwanadamu. Utakuta leo umeambiwa kuswali, swali kwa kusimama. Ukishindwa kuswali kwa kusimama, swali kwa kuketi. Ukishindwa kuswali kwa kuketi, swali kwa kulala kwa uwavu. Ukishindwa kwa kuswali kulala kwa uwavu, swali kwa kulala kwa tani. Yote sharia ya kuonesha ya kufuata wewe kulingana, haikukalifishi. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haikalifishi nafsi, haipi sharia, haiwekei kanuni ambayo iko yula uwezo wake. Na ndio wataalamu wa kifikihi wa Kiislamu wakabuni msingi maarufu wanena la taklifa bima la yutaq. Qaida fiqhiyya hii maarufu, msingi wa kikanuni wa kifikihi, la taklifa bima la yutaq. Yani katika Uislamu hakuna sharia kwa kitu kisichowezekana, hakuna. Popote ikiwa sharia itatoka kwenye mipaka ya uwezo wa mwanadamu, sharia hiyo imeanguka. Na wakitoa dalili hizi, la yukallifu Allahu nafsan illa usaha, au katika aya nyingine la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Yani baadhi ya wanazuoni wamefasiri illa ma ataha, yani illa ma aqdaraha alayhi. Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi kwa yambo isipokuwa aloiwezesha ile nafsi kulifanya lile yambo, yani isitoke katika kudra na uwezo wake. Katika mafundisho ya Kiislamu ya kutunga afya ya mwanadamu, utapata halali na haramu mara nyingi yatembea kwenye msingi huu. Zitu Mwenyezi Mungu anazotuhalalishia na anapotuharamishia. Ukizitamali na ukizifanyia utafiti utakuya kupata zote zilikuwa zatunga afya yetu. Masala si masala ya pepo na moto tu, masala ni afya yako ina kima mbele ya Uislamu na mbele ya Mwenyezi Mungu. Utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia innama harrama alaykumul maitata katika suratul Baqara 173, innama harrama alaykumul maitata waddama wa lahmal khinziri wama uhilla bihi lighairi llah faman idturra ghayra baghin wala adin fala ithma alayhi inna Allaha ghafurur rahim. Mwenyezi Mungu amewaharamishia kula jumbi, uyusi, yani nyama isotindwa. Mwenyezi Mungu amewaharamishia kula damu. Mwenyezi Mungu amewaharamishia kula lahmil khinzir, nyama ya nguruwe, na kila kilichotindwa kwa jina ambalo si la Mwenyezi Mungu. Hizi zote ukiziangalia ni kwa ajili ya siha yetu. Leo utafiti wa kielimu umethibitisha tofauti ya mnyama anaokufa kikawaida na anaokufa kwa kisu cha kumtinda, na athari ya ile nyama, ingawa wote mwisho finatija hufa, lakini ule anaokufa kwa kuvuta kata ye mwenyewe mpaka damu ikakauka mwilini, na ule mnyama anaokufa kwa kisu cha kumtinda, Ni nyama mbili tofauti katika mwili wa mwanadamu zikiingia hizi. Ingawa yeo wenye haki za wanyama wamekuya wamenena sasa kumtinda mnyama nkumwadhibu, si wataka apigwe bunduki mwanzo kisha arudi atindwe na mara awahiwe au asiwahiwe, lakini lau warudi kuangalia ule uchunguzi unaofanywa kwamba ile nyama inavyomdhuru mwanadamu, na wakaweka haki za mwanadamu mbele kabla ya haki za wanyama katika kumwangalia mwanadamu ile nyama itamfanya kitu gani. Ukija ukiangalia damu pia ni mkusanyiko wa zilulu kila aina. Ndio watuambia ametuharamishia sisi kula damu. Lahma alkhinzir, maradhi inaoeta nyama kama hii na kadhalika. Lakini angalia Mwenyezi Mungu katika kipindi yuwaitunga siha yako, kisha arudi akwambia, lakini ikiwa utakufa, faman idturra ghaira baghin, ni mlango hono hono wa siha. Leo una uyusi mbele ya mato yako, kuna chakula kabisa, ima ule uyusi au keti na ndaa mpaka ufanye nini? Ufe. Mwenyezi Mungu akwambia kula uyusi, sababu daf'u akhafi dhararain. Wanazuoni wa fiqh pia hii ni msingi wa kikanuni wamewasisi, wasema mwanadamu akikabiliwa na madhara mawili hana budi apande dhara moya, aangalie hafifu akimbie la uzito. Sasa huyu uko mbele ya uyusi, ima ale uyusi ataishi, lakini utamdhuru maradhi kidogo nini, au awate kula uyusi atakufa kabisa. Lipi ni dhara kubwa zaidi? Kubwa zaidi ni kuwata kula ukafa. Kwa hivyo fanya haya madhara matoto, ndio hii yaitwa daf'u akhafi dhararain, kukimbia madhara irtikabu akhafi dhararain na kukimbia madhara makubwa ukapanda madhara matoto. Ndio hii famani dhurra ghaira baghin wala adi, atakaye kusongeka idtirar. Lakini katika kusongeka kwako Mwenyezi Mungu akwambia tusitumieni zipengee. Maanake kuna wengine wakisikia hukumu kama hizi utasikia mtu amekuilia akwambia kama hii saumu ukiwa umeona kudhuru siha yako usifunge, utasikia mtu akwambia lakini ustadhi kifunga uangatangata magunia nini huwa mara huzengewa zipengee. La, si masala ya kuzengewa zipengee. Ndio Mwenyezi Mungu akwambia famani dhurra, atakaye kusongeka. Lakini ghaira baghin, baghani mtu kutusa mipaka, asitupitishe huku na huku, iwe kweli amefanya nini, amesongeka. Wala adi, na ale kwa kadiri ya kusongeka. Kata kipande cha nyama kwa kadri ambayo kwamba utakula kitaweza kukupa wewe nafasi ya kuweza usifanye pati ya uyusi ukawa utatia mpaka uzimbizwe. La, itakuwa pia umetusa nini? Umetusa mipaka. Faman idturra ghaira baghin wala adin fala ithma alayhi, hana madhambi kwa Mungu nale. Wallahu ghafurun rahim, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa maghfira, ni mwingi wa rahma. Na aya nyingi Mwenyezi Mungu ametuonesha namna zinavyotudhuru zitu, ambao atuambia katika Suratul A'raf, alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya, 157 Suratul A'raf, tuambia wale ambao kwamba wamfuata mtumi nabii al-ummi, siyejua kusoma wala kuandika, alladhi yajidunahu maktuban indahum fi at-taurati wal-injil, ambaye wapata ushahidi wake katika Taurati na nini na Injil. Ya'muruhum bil ma'ruf, mtumi huyu huamrisha wao mambo mema, wayanhahum anil munkar, na huwakataza mambo mabaya. Mahala mpatakapo ni hapa, wayuhillu lahumut tayyibati wayuharrimu alaihimul khaba'ith, atuhalalishia zema zitu zema na atukataza ziovu. Kwa hivyo kila mtume alotuambia ni halali, hiko ni tayyib, ni kizuri katika mwili wetu, na kila mtume alichotuambia ni haramu, hiko ni khabith, ni kiovu katika mwili wetu. Ndio Qur'an inatuambia wa yuhillu lahumut tayyibati wa yuharrimu alaihimul khaba'ith.
Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu atuambia innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Tembo, kamari, hizi zote ni rijs, ni uchafu, msizikurubie hizi. Hizi ni katika matendo ya kishetani, ziepukani zitu kama hizi. Kwa hivyo katika msingi huu hizi zote wazipata ni aya ambazo zaweza kukupa wewe Muislamu misingi ya siha katika Qur'ani. Mbali ukia katika paka kula namna uliotufundisha Qur'an. Leo utakuta katika utaalamu wanena maradhi mingi husababishwa na kuvimba katika kula, watu kupakia mpaka wakatakana. Maradhi mingi huwetwa na haya. Lakini mambo haya shekhe yako kwenye Qur'ani kabla ya miaka 1400. Yako katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu atuambia katika Suratul A'raf aya 31, atuambia wakulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Kulani munwe na msifanye israfu. Mwenyezi Mungu hapendi watu wafanye israfu. Mara nyingi sisi tukisikia msifanye israfu huenda kwenye maana kusipikwe majungu mingi kisha yakatawanywa. Ni moya katika israfu. Ni moya kweli katika israfu. Pikwa zakula ndani ya majumba kisha zikawa hutawanywa, zikitupwa zimeoza na nini, kutokuwa na zipimo. Lakini pia katika moya katika israfu ni kulipakia tumbo pia bila zipimo. Mungu atuambia kulani, kunwani, lakini msituse mipaka katika kula kwenu, wala msituse mipaka katika kunwa kwenu. Inna Allaha la yuhibbul musrifin. Mungu hawapendi watu wenye kutupa mipaka katika kula kwao. Na ndio leo tumewekewa saumu, ni moya katika kutupumzisha na kusafisha mwili na mafuta yaliyoko ndani ya mwili. Ndio leo kaambiwa sumu tasihu. Taikuta saumu ina alaka kubwa na siha na afya ya mwanadamu, ingawa wanadamu kwa mambo yao ya kinyume. Mwanadamu una mambo yake sampuli mbali. Mwanadamu ukitaka afanye jambo mziwie, unayo tabia ya kuchallenge na kukipenda, hubul mamnuat, kupenda zikatazwazo. Ukweli wa mambo, huu mwezi wa Ramadhani ilikuwa ni mwezi wa kutokula. Huu mwezi wa Ramadhani ilikuwa ni mwezi wa kutokula na watu kupunguza uzito katika mwili wao na kufanywa service kama mashini unavyoifanyia service. Mwezi wa Ramadhani, lakini ukiuangalia bila aks umebadilishwa, umekuwa mwezi wa kula. Leo ukiuangalia mwezi wa Ramadhani umebadilishwa, umekuwa mwezi wa kula. Na ukiangalia gharama na zakula zipikwazo ndani ya mwezi wa Ramadhani hazipikwi katika malanti. Pengine unaweza kupata nyumba katika malanti watu walikuwa wakitosheka na kitoweo kimoya, pekwa nyama basi, pekwa samaki basi. Lakini sasa yao wewe utapata wataka nyama ya mtuzi, wataka nyama ya kusaga, ima ya kufanyiwa sambusa ama ya kufanyiwa nini kababu, wataka samaki wakunoya ui na nini na kufanya mambo mengine. Utakuta zitoweo sampuli 3 4 zimekwenda ndani ya nyumba. Yani tumeubadilisha, tumeufanya mwezi wa kula. Ala kulli hal, sineni ni haramu mambo haya, lakini nataka tu kuonesha yale mambo yetu ya kinyume mara nyingi tuyafanya, ambao Mwenyezi Mungu ametuambia sumu tasihu, fungani mtakuwa na siha mzuri. Siha itakujaje? Kwa sababu ni mwezi wa kufanya service, kutahirisha. Leo ala fikra kuna hukumu ya kifikihi moya wanamuita alhayawanul jallal. Hayawani akila choo cha mwanadamu akawa ndio chakula chake. Wanazuoni wa fikihi wamuita jallal, ikiwa ni kuku humuita ad-dajajatul jallala ama al-iblul jallal, ngamia, ama al-baqara al-jallala mathalan, yani natoa mfano.
Mnyama huyo hafai kuliwa. Mnyama alokula choo cha mwanadamu kwa kadiri kikawa ndio chakula chake, kikameza nyama kwenye mwili wake, hafai kuliwa ule mnyama. Hufanywaje mnyama ule ili uweze kumla? Wanazuoni wanena kuna hukumu nyingine waita istibraa, hufanyiwa service. Hubidi awekwe katika mazingira mwanzo asipate tena chakula kile alikuwa akila, kisha apoe chakula tahara kwa muda ambao kwamba utahakikisha amesafisha zile cells zilizoundwa na chakula kile, ameunda cells nyingine. Hii huwa nkulu istibra. Akimaliza hiyo huwa amekuwa tahara. Saumu ndio kazi inayotufanya sisi. Ikiwa tulikula haramu siku zilizopita, ikiwa tulikula za kuzidi si za haramu, mwili umeyaa umenini, twafanyiwa istibra kwa mwezi mmoja. Kwa hivyo katika huu mwezi mmoja wewe wasafisha zile cells ulokuwa nazo, ikiwa zilikuwa zimeundwa kwa najisi, zimeundwa kwa haramu, zimeundwa kwa kunenepa, kwa nini, watoka mpya. Sasa wataka uanze safari mpya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutuonesha umuhimu wa afya kwa mwanadamu, sio masala ya kula peke yake, amekuja kutuonesha masala ya usafi, utahara, ambao yeo Sheikh Muhammad Jawad Mughni, mmoja katika wanazuoni wetu, katika kitabu chake anakiita Al-Fiqhu ala al-Madhahib al-Khamsa, mlango wa kwanza ameanza tahara. Maneno yake ya kwanza akianza katika tahara anena lam yahtamma dinun, hakuna dini ulimwenguni wala mfumo wowote wala madrasa yoyote ambayo imeshughulikia swali la usafi na utahara kama dini ya Kiislamu. Hakuna tena, amalian, si nadharia, si masala ya theory tu peke yake. Uislamu umeweka mikakati ya kizitendo ambao uzitu utake usizitake we kila siku wazifanya. Cha mambo ya kutawadha, mambo sijui ukifanya kadhaa kaoge, ukipata janaba kaoge, ukiwa na haidhi kaoge, mwanamke ukipata nifasi kaoge, ukipata istihadha kaoge, ukifanya kadhaa kaoge, ukiingia sijui usiku wa Lailatul Qadri ni sunna kuoga, siku ya Juma ni sunna kuoga, siku ya Idi ni sunna kuoga. Ukiyakusanya majosho ya wajibu na majosho ya sunna utakuwa kuona wewe kila siku atakana uoge. Hizi zote ni nini? Mbali na utahara wa kiruhu, ni utahara na usafi wa kiwiliwili. Hii ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo akatwambia inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirin, Mungu awapenda wenye kutubia na wenye kuitahirisha. Na Mungu amwambia Mtume, wa thiyabaka fatahhir, nguo zako safishe, vaa nguo safi. Wenyewe maswahaba wanena Mtume sallallahu alaihi wa sallam, pamoja na umaskini alokuwa nao, pamoja na kwamba nguo zake za kuvaa alikuwa nguo za kuhesabu, lakini alikuwa amezigawanya nguo zake. Ana nguo akiwa wageni ndio huvaa kupokea wageni, ana nguo akiwa katika kawaida, na alikuwa hatoki nyumbani mpaka aende kwenye pipa la mai. Kuna kioo kwa Mtume ilikuwa wakati akivaa wageni wamekuja wayao kumuona, alikivaa nguo akaenda kwenye mahala penye mai akiiangalia sura zake, kiemba kimeketi uzuri, ndevu zimeketi uzuri, joho alolivaa limeketi uzuri, ili akitoka kupambana na wageni atoke, kwa sababu moya katika kitu kinachounda personality ya mtu ni vile anavyojiweka, ingawa sio inavyofasiri ukweli wa mambo. Waweza kuona saa ingine mtu unazihi kweli, lakini akitamka maneno mawili matatu ukadirika kwamba hamna kitu. Lakini haimaanishi kwamba tudharau, la, vazi ni muhimu. Na akitoka akaenda kipambana na watu, Mwenyezi Mungu akimfundisha masala kama haya. Tukija katika hadithi Katika masala ya siha kuna zitabu kadhaa zimetungwa kabla ya kusoma hadithi, zaeleza tu hadithi zimezokuja kueleza siha na masala ya mtu kujitibu na kuishughulikia afya yake. Ni zitabu zingi sana katika Uislamu zimezoandikwa, zimezokusanya mambo kama haya. Lakini hata niwasomee baadhi ya hadithi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi alizopokewa anena, almaida baitu daa, tumbo, maida ile inaopokea chakula ikasaga, tumesema ile ndiyo nyumba ya maradhi. Baitu daa ndiyo nyumba ya maradhi. Walhamia, na kuikinga, hiya dawa, ndiyo dawa. Waawidil badana ma'tada, uzoweze mwili unachozoea. Hivi ndio Mtume anavyotufundisha. Angalia statement tatu hizi. Kwanza atuambia nyumba ya maradhi ni nini? Tumbo lako. Pili, dawa, usiende kuzengea, usiende kwa daktari wala nini kutaka panadol wala nini. Dawa likontroli tumbo lako, ndio hiyo hamia, jikinge, lipe kwa zipimo. Kisha Mtume akwambia tatu, na vile utakavyokujizoweza ndivyo utakavyokuwa. Vile utakavyokujizoweza ndivyo utakavyokuwa. Hizi zitu zitatu Mtume sallallahu alaihi wasallam atufundisha. Katika hadithi nyingine ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sikizeni hii hadithi ilivyo na uzito. Mtume apokewa atuambia, inna fi sihhatil badan, wakati wewe unapokuwa na afya mzuri ya mwili, farahun almalaika, malaika ufurahi, mbingu za sherehekea afya ya Muislamu bora ya mwili. Inna fi sihhatil badan, katika afya ya mwili, farahul malaika, ndio malaika wafurahi, wa mardhatu rabb, na Mungu aridhika, wa tathbitu sunna, na sunna ya Mtume ndio yathibitishwa wakati tunapoweka mwili wetu katika siha mzuri. Katika hadithi nyingine Mtume atuambia, la khaira fil hayati illa ma'a siha. Usisikie, hakuna khairi katika maisha isipokuwa kwa afya. Ikiwa huna afya hakuna maana yoyote ya kuishi katika hii dunia. La khaira fil hayati illa ma'a siha. Ndipo Al-Imamu Ali katika maneno yake anena shay'ani, zitu ziwili, la ya'rifu fadlahuma illa man faqadahuma, zitu ziwili hawezi kuzijua mtu kima chake na fadhila yake mpaka azikose. Akaulizwa Amirul Mu'minin, wama huma, ni zitu gani hizo ziwili? Akaambia ashababu wal afia, ubarobaro na afya, afya yako. Hizi ni zitu wakati ukiwa nazo wewe waweza usizithamini. Wewe ukaiona umeruka hapa, waweza kuruka ukuta shekhe. Waangalie watu wazima, umwangalie mtu namna atataau kupanda kile kibaraza cha pale msikitini mpaka kuingia hapa. Ule ndo ayuwao kima cha ubarobaro. Lakini sasa tatizo sisi huyua fadhila na kima cha kitu wakati mpaka tunapokikosa. Huwa tena ya wapi? Haithu la yanfa'un nadam. Ndio ule anenao laita shababa, ule mshairi wa Kiarabu anena laita shababa yaudu yawman fa ukhbirahu bima fa'ala almashibu, natamani ubarobaro urudi siku moja ni upe habari nyenye upe zimenifanya kazi gani. Kwa hivyo zitu hizo ziwili, afya yako lazima uiangalie vizuri. Ndio utaona katika mafundisho mingi ambayo siwezi kuwasomea, hadithi nyingine zatuambia, amepokewa Imam Ali alayhi salam, Atuambia sihhatul jismi min qillati ta'ami, afya ya mwili iko katika uchache wa chakula. Katika maneno yake amuhusia sahaba wake Kumail, amwambia ya Kumail, usiaze tumbo lako chakula, vata nafasi na ya mai. Hizi zote za kuonesha asli ya maradhi. Kija tena utakuja kupata sasa mafundisho ya kisiha katika kula pia. Mtume sallallahu alaihi wasallam atukataza kuvuzia chakula. Yo, iko sana tabia hii. Tena mara nyingine twajifanyia wenyewe, mara nyingine tuwafanyia vijana. Mtu kamuona kijana ameshika kiazi moto akamvuzilia kisha akamlisha kijana. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia si siha hiyo, si afya. Kujifanyia wewe mwenyewe. Kefu kumfanyia kijana mtoto. Watoa pumzi zako, huyu zatoka na pumzi za nini? Wazitia kwenye chakula kisha warudi wamlisha kijana. Sikiza hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia an-nafkhu fi at-ta'ami yudhhibu bil baraka, kuvuzia chakula huondosha baraka. Taban sisi wajua hizi lugha za kifikihi za kisharia za zamani watu elewa. Huondosha baraka, baraka si za akhira shekhe. Baraka ni za hapa, baraka pia. Pata maradhi umekosa baraka, kukosa afya umekosa nini? Umekosa baraka. Baraka sio ile mafuhumu tulionayo sisi. Katika hadithi Imam Sadiq anena hakuna chakula muhimu kama chakula cha dina, asha cha usiku. Atuambia Imam Sadiq, aslu kharabil badan, msingi wa mwili kuwa gofu, kharabu ni gofu. Aslu kharabil badan tarkul ashaa, ni kuata chakula cha usiku. Katika hadithi nyingine tuambiwa man ghasala yadahu qabla at-ta'ami wa ba'dahu 'asha fi sa'atin wa ufiya min balwa fi jasadihi, mwenye kuosha mikono yake kabla ya kula na baada ya kula ataishi katika ukundufu na ataepushwa na balaya katika mwili wake. Hizi zote ni zitu za tufundisha sisi namna ya kuilinda afya yetu. Katika hadithi inayotuonesha hatari moja katika kuitezea afya yako ni kutia chakula katika tumbo bila ya mipango. Kuna sampuli mbili kutia chakula bila mipango, sio ile ya kwanza. Si mimi sineneni kutakanwa, yani mtu kutia tia tia mpaka hazingi tena. La, kuna na watu hawana nidhamu za kula, kwa maana aweza kula sasa hii au baada ya saa moja katakala tena, kile chakula kilongia kwanza hakiyasagika, hakiyamalizika, ameweza kupeka cha pili, kiasi ile mashini huidanganiza kawa hajui ifanye kazi namna gani. Hadithi yatuambia hayo ni masala maovu sana, musifanyeni. Yatuambia al-aklu ala shaba yurithu al-baras, kula yula shibe. Ndio hiyo al-aklu ala shaba, kutia chakula yula shibe hurithisha maradhi ya baras. Kwa maradhi ya baras ni maradhi ya mbalanga, maradhi ya ngozi. Hizi ni katika sampuli ya maradhi. Katika mafundisho ya kula, Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia iftatihu bil milhi wakhtatimu bihi wa illa fala talumu illa anfusakum. Wachache Waislamu watumiao mafundisho haya na yako kitambo. Tumekwambia kabla huyala ramba chumvi, na ukimaliza maliza kwa chumvi. Na matabibu hadithi hii wameifanyia uchunguzi, wameona faida yake kubwa ya kutanguliza chumvi katika mwili wako. Si usiende kula chumvi, usiende kula hizi jiko la, ramba ramba kwa chanda tu namna hii, ramba chumvi kabla huyala. Umeketi kula ile kitu cha kwanza tia katika mdomo wako, ramba chumvi, kisha ule na uhatimishe kwa chumvi. Haya ni mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Atuambia iftatihu bil milhi, funguani kinwa kwa munyu, kwa chumvi. Wakhtatimu bihi, na fungani kwa nini? Kwa chumvi. Wa ila, Mkitonifuata siwaambii masala ya pepo na moto haya, haya si wajibu haya. Umeelewa? Wa ila mkitonifuata kwenye mafundisho haya, fala talumu illa anfusakum, msijilaumu isipokuwa nafsi zenu. Yani litakalokuwapata shauri zenu, yani chakula kita nini. Hadithi nyingi. Moja pia katika kunwa mai, Mtume atuambia musul maa massa wala ta'ubuhu abba. Watu wengi pia wanao tabia hii. Mas ni kusonda, massa ni kusonda. Unapokunwa mai kwenye glasi wayavuta wewe, ndio ile inaitwa mas. Tumesema musul maa massa wala ta'ubuhu abba. Kama wengine wanaweza kuchukua tupa mineral water ukamwona mtu hufanya nini? Humimina. Si ndia ya siha katika kunwa mai. Kama mtu ameatoa kano ameelekeza mbinguni, kisha ametukua tupa amefanya nini? Huimimina kwenye koo, hushuka koko kama umimina keni la patroli katika tanki ya gari. La, Mtume atuambia msifanyeni mambo haya. Musul maa massa wala ta'ubuhu abba, sababu mkifanya hivyo mwayaumiza maini. Sikiza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwayaumiza maini yenu na mwahatarisha maradhi ya ini, weza kupatia maradhi ya maini. Ndugu zangu, mengi yani, na siku zimenishia nayo mwisho, nitaki kuwa kwenye kuvaa viatu, kwenye kuvaa soksi, kwenye nini, Mtume anavyotufundisha na uzuri wake na nini, mpaka nguo tunavyozivaa, mpaka katika kula, mpaka katika kulala, mpaka nyewe hukatwa vipi, hutanwa, hutiwa mafuta. Tele hadithi ziko hizi ambazo Uislamu watufundisha katika siha, lakini wakati umenifungiza. Ilikuwa tu nataka kumaliza maneno mawili matatu, nataka kuja kwenye masala ya usafi. Katika kitu kimoja cha siha ni nini? Usafi. Na ni kitu cha kusikitisha, mara nyingi mimi nazungumza, ikiwa sisi kama Waislamu twaishi katika mii ya Kiislamu tukawa twaishi katika ndia ya uchafu, basi ngaa tukiwa tutakuwa wachafu siku zote, hatui wasafi siku za Mungu. Kesho kutwa ni Idi, na ziko zikundi zinaojaribu mbali na Court Council, wako watu katika mitaa wamejiorganize kujaribu kuweta usafi, lakini bado haiyawa ni hali ya watu wote katika huu moyo. Na tufikirie jamanini, haitotutoa sisi kwenye tatizo kuketi kuilani Court Council na iwe na makosa, lakini hatujamaliza kazi tukiwa tutanena mbao, kwa sababu zile taka hutupandisha sisi hospitali na kututeremsha, hupandisha vijana zetu na kuwateremsha. Kwa hivyo lazima tushikane sisi Waislamu tukiwa tuamini an-nadhafatu minal iman, usafi ni sehemu katika imani yetu, wa alislamu nadhifun fatanadhafu. Na siku zaidi ziao watu wajaribu kufagia kwenye mitaa na kuweka mui safi na kuipokea sikukuu kama hii, na inshallah iwe ni funguo mwema, iwe siku zote tutakuwa wasafi na tuate kutupa taka kwenye zitotoro na kufuatisha mai mvua taka na kutupa magunia hapa na pale, kwa sababu japokuwa baraza la konsela liko na tatizo, lakini na sisi tuko na asilimia kadhaa ya kuchukua responsibility ya uchafu ulioko katika huu mui na kuhifadhi siha yetu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuwafikia na tutakabalie saumu zetu na tutakabalie ibada zetu tulizofanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wenye kuswali, wenye kusoma Qur'ani, wenye kufunga, wenye kutoa sadakati, kila aina za kheri zimezofanywa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa azitakabali, na Mwenyezi Mungu azijalie amali zetu ni khalis liwajhillah, ziwe safi ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kama alivyotufundisha Imamu Zainul Abidin katika kuomba dua yake, isiwe ni sumaa wala riyaan, isiwe ni kwa ajili ya kutaka sumaa, watu watusifu, watu watuambie kadhaa, huswali mno huyu, fulani hutoa zaka. Isiwe ni masala ya kujionesha kwa watu, ziwe ni khalisan liwajhillah, kwa sababu Mwenyezi Mungu hatakabali amali isipokuwa iwe ni yake peke yake, mukhlisina lahuddin. Na Mwenyezi Mungu aijalie Ramadhani hii ni Ramadhani ya kutusafisha, Tupate toba ambao hatutohitaji tena baada ya Ramadhani hii ni kutubia. Ya Allah, twakuomba ya Rabbi tutubie toba, toba ambayo kwamba hatutohitaji baada yake toba tena. Tusiwe ni watu huenda tukikosa tukirudi tukiomba maghfira, kila tukitoka mlangoni kwako tukaenda tukifanya makosa tukirudi tukigonga. Ya Allah, ya Allah, tutakabalie, tusafishe, tutahirishe, ili miaka itakayokufuatia yote iwe ni miaka ya utahara. Na ikiwa umetupa umri ya Allah wa kuishi mpaka